Unajua mchezaji anaweza leo katika mechi ya leo akacheza vizuri sana, akawa na mechi moja au mbili katika mwezi wa Oktoba akafunga mechi hii labda striker, mechi nyingine, afu mechi zinazofuata zote akawa hana performance nzuri.
Kali.
Kwa hiyo tunachoangalia pia ni kigezo cha consistency ambacho mchezaji kwa mwezi husika amekuwa na mwendelezo wa kile anachokifanya.
Sawa sawa.
Sasa hiyo kazi imefanywa na benchi letu la ufundi kwa umakini mkubwa, na mchezaji ambaye amepatikana ndo huyu ambaye tunapokea tuzo yake leo, na bila shaka hata wachezaji wenzake wakiona yeye ndo amestahili tuzo hii na wakiangalia mechi ambazo tunacheza zile za mwezi Oktoba, bila shaka hapatakuwa na maswali mengi wala hakutokuwa na viulizo, kwa sababu anaona kabisa ni mchezaji ambaye anastahili. Kwa hivyo ndio vigezo ambavyo tunavitumia na tutaendelea kuvitumia, na mashabiki tutawafahamisha, watapata nafasi pia ya kuengage, lakini kwa kiasi kikubwa kamati yetu ambayo ni ya benchi la ufundi ndio inaochagua mchezaji kulingana na performance na vigezo ambavyo nimevitaja hapa. Kwa hiyo kama uko tayari, mkurugenzi, mimi niko hapa kwa bahati mbaya sana nasikitika, lakini pia ni kwa bahati nzuri kwa sababu mchezaji ambaye amepata tuzo ya mwezi huu ni mchezaji ambaye ana viwango vya kuitumikia nchi yake. Ameitwa kwenye mashindano ya kimataifa yaliokuwa yanaendelea. Nafahamu FIFA calendar iliingilia hapo kati.
Sawa sawa sawa.
Mchezaji kutoka Kenya aliitwa kwenye timu yake ya taifa ya Kenya na amecheza katika timu hiyo ya taifa ya juzi usiku. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kutokana na mipangilio ya safari ameshindwa kuwahi leo hii hapa. So niko hapa kwa niaba yake, nitaipokea tuzo hii na nitaifikisha kambini kwa sababu anatarajia kuingia jioni ya leo kambini hapa, ili kwenye mchezo wa kesho panapo majaliwa anaweza akapangwa kwenye kikosi. Tayari? Imeandikwa Jet PVC Profiles, Player of the Month October 2023 ni Duke Abuya. Na huyu ndo mchezaji ambaye amepata tuzo yake ya mwezi Oktoba 2023 kwa vigezo ambavyo tulivitaja, nyota wetu Duke Abuya.